Lingine ambalo mimi kiukweli linaniuma, kwa sababu sisi ambao tunafanya burudani za viwanjani tumekuwa tukipigia simu sana kwa mababu zetu vijijini. Leo ziba mvua, zuia mvua. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijaona aseme kwamba kuna sports arena inakwenda kutengenezwa. Tumechoka kufanya event za wazi, tunahangaika na kupigia simu mababu vijijini wazuie mvua. I'm from Africa, bro. Sasa Mheshimiwa Spika, leo hii Rwanda ni nchi ambayo mpya tu. Leo hii wana sports arena yao, watu wa NBA wanakuja. Sisi hapa hatuna sports arena. Sio tu hivyo, wasanii wa Tanzania ni mmoja wa wasanii wakubwa East Africa, tunaongoza kwenye kila kitu. Tunapokosa kuwa na sports arena, tunategemea kwenda kufanya show viwanjani, tunakosa kukuza sanaa yetu. Leo hii tuna nchi yetu Tanzania, hakuna asiyejua Afrika kama sisi ni free corona. Wananchi wanaingia, tunakusanyika. Hakuna tuzo za BET South Africa, za MTV South Africa, kwa sababu watu hawakusanyiki. Wamekuja wanatuomba waje Tanzania, lakini sisi tunawaambia hatuna sports arena. Wanashangaa, hey, hiyo nchi gani? Ni nchi ambayo ina uhuru, ina amani, viongozi wake tumekuwa tukiahidiwa tu tutajenga sports arena. Leo hii tumeenda kutafuta wawekezaji, jamani, ndio twendeni tukatengeneza sports arena nchini kwetu. Lakini hivyo vigingi vilivyotokea hapo katikati, sasa sijui ni waziri hautaki tupate na sisi sehemu yetu ya kujistiri au samani, ingawa sio mtani wangu, lakini sijui na wewe unapenda tukakae vilingeni tuzuie mvua bila sababu.
Nchi hii bila arena ni ukoloni. Bila arena nchi hii tunakuwa tumebaki sehemu ambayo haina maendeleo. Dar es Salaam tunahitaji arena ya michezo, sports arena Dar es Salaam ya watu 60,000, watu 50,000. Rais akitaka kuongea na taifa hili ni uwanja wa Taifa, mvua ikinyesha watu wanaweza kukimbia. Tafuteni arena ambayo rais akitaka kuongea na watu mnaingia mle ndani, mvua inyeshe isinyeshe, rais anazungumza na wananchi. Lakini pili, leo boxing inakuwa, mtafanya sehemu gani? Vikumbi vyenyewe vya watu 2000, watu 1000. Tafuteni Tanzania Arena, andikeni hata JPM Arena au Samia Arena, alafu mwisho wa siku wa Tanzania atakumbuka. Mheshimiwa Spika, asante. Lakini sitamuunga mkono hoja hadi pale ambapo mtatupa majibu kuhusu BASATA na kile ambacho wanakifanya. Asante.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Festo Richard Sanga. Wasiojua arena jamani, ni kitu kama hii, ndio arena ya spika hii. Hii arena mojawapo hii.